Sasa tutasoma kuhusu kuzidisha namba nzima. Tutasoma kuhusu kuzidisha namba nzima. Nukuu ya kuzidisha. Wanasema, wacha niwape mfano. Tunaambia kuna magari, tunauliza magari 5 ziko na gurudumu ngapi kwa jumla? Magari 5. 4 ongeza 4 ongeza 4 ongeza 4 ongeza 4. Hizi ni 5. Lakini badala ya kuandika hivyo, tutaandika 5 zidisha 4. Hii ni kama mfano. Haya, na hiyo ndo umuhimu wa kuzidisha. Badala ya kuongeza, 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 unazidisha tu. Haya, wacha tusome kuhusu tabia au sifa za kuzidisha. Haya, kuna tabia au sifa ya mabadiliko, commutative property kwa Kiingereza. Ukiwa na a zidisha b au hata zidisha e, inaweza kuwa ni e zidisha a zidisha e. Unaweza ibadilisha, bado jibu itakuwa ni hiyo hiyo. Tumesongesha. Haya, kuna tabia au sifa ya ambatani au sifa ambatani. Nimekuwa nikiita tabia ya uhusiano, lakini inaonekana jina rasmi ni ambatani. A zidisha b zidisha e inaweza andikwa a zidisha b zidisha e. Itakuwa ni 1 zidisha 2 zidisha 3. 1 zidisha 2 zidisha 3. Kwa hivyo unaweza anza na, unaweza zidisha hii na hii kwanza au zidisha hii na hii kwanza. Kuna tabia ingine, kuna tabia au sifa ya tambulishi. Tambulishi. Identity property kwa Kiingereza. Nimekuwa nikiita tabia yenyewe, lakini jina rasmi inaonekana ni tabia tambulishi. A zidisha 1 itakupa A. Kwa hivyo ukiona 100 zidisha 1 itakupa 100. Ukiona 5 zidisha 1 itakupa 5. Ukiona 1,000,000 zidisha 1 itakupa milioni 1. Kuna tabia ya na au sifa ya sufuri. A zidisha sufuri ni sufuri. 4 zidisha sufuri basi itakuwa sufuri. Aya, 1,000,000 zidisha sufuri nayo itakuwa ni sufuri. 5 zidisha sufuri, sufuri. Ukizidisha chochote na sufuri huwa unapata sufuri. Maneno, tuongee kuhusu maneno zinazo maanisha kuzidisha. Kuna maneno mbili, kuna zidisha na mara. 7 zidisha 5 zidisha 7, alafu hapa kuna 9 mara 6. 5 zidisha 7, 9 mara 6. Huwa ni hivyo. Aya, na kuna njia kadhaa za kuandika kuzidisha. Unaweza andika hivi, hii zidisha hii. Unaweza andika hivi. Unaweza andika hivi. Unaweza andika hivi. Unaweza andika hivi.
Nishaandika hivi. Kwa hivyo ni hizi njia nne. Kuna 100 zidisha 700. Tutaanza na hii ya juu. 63 zidisha 29 ni 7 peleka 2 juu, 56, 6, 1 2. 7 2 peleka 1 juu itakuwa ni 8 1 1 8 2 7. 75 zidisha 84, 0 peleka 2 juu itakuwa ni hapo, itakuwa ni 600 hata bila kuangalia. Kwa nini? Ukizidisha na 4 ilikuwa 300. Ukizidisha na 8 basi itakuwa ni 600. Itakuwa ni 6300. Itakuwa ni 902. 0 zidisha na hii itakuwa ni 0. 1 zidisha na hii itakuwa ni hiyo nambari. Hii zidisha na 10 itakuwa ni 6 0 3 0. Utaandika nambari yenyewe alafu uongeze 0. Hii ni 1 2, hapo utaongeza hizi 1 2. Tunaambiwa Rembo hupata shilingi 37,070. Shilingi 37,070 kila mwezi. Alikuwa na pesa ngapi baada ya miaka miwili? Miaka au miaka mbili. Miaka mbili, mwaka moja iko na miezi 12. Miaka mbili basi itakuwa ni 2 zidisha hii juu ya 1. Hii zidisha hii. Alafu hapa hakuna chochote. Kwa hivyo itakuwa ni hii zidisha hii. Hapa tunaweza toa hii 0, lakini wacha niwache. 0 8 peleka 2 juu. Hii itakuwa ni 2. 8 peleka 2 1 4. Haya, hapa 0. Hapa ni 4 peleka 1 juu inakuwa ni 1 2 4 peleka 1 juu 7. Itakuwa ni 8 0 6 9 8 8. Atapata shilingi ngapi baada ya miaka mbili? Atapata shilingi 889,680. Hii swali ya gari moshi. Gari moshi inasonga kilomita ngapi kila saa? Kilomita 450 kila saa. Inasonga kilomita 450 kila saa. Ilisonga kilomita ngapi baada ya masaa 9? Kwa hivyo saa moja inasonga hizi kilomita. Kwa hivyo masaa 9 itakuwa nini? 9 juu ya zidisha 9 zidisha 450 juu ya 1 itakuwa ni 5 4, itakuwa ni kilomita 4,050. Na leseni imeisha hapo, asanteni.